We, unafanya nini kwanza? Nikioleka.
Sina wipe viatu, slippers.
Ngoja kwanza. Unawezaje changanya Pampers na nguo za white kwa nini kwa beseni? Yaani Pampers huwezi dispose Pampers. Ni kitu wewe kichwa chako inakuanga nzuri kweli?
Lakini sasa si baby nimekusaidia kufua.
Ah. Ah. Ngoja, una soak Pampers.
Sasa nimesoku tu.
Yaani Pampers imetumika kwa beseni na nguo zangu za white. Unakuanga na kichwa mzuri wewe. Ani adika ni mtu nikikoragwo haha.
Ona babe. Si ulisema nifue nguo. Sasa
Kusoak Pampers ndio kufua. Ushaiona nikifua Pampers? Ndio uliona ngihona Pampers we?
si nilipata kwa nguo ya mtoto, sasa nikaona hizi zote ni nini, mimi nikasoku.
Ah, tiga
Sasa kama
Pampers ndio tuteaga dustbin ini. Wewe ni mwakonywa. Kung'uthagira ki?
sasa ningejua aje na mimi umeniambia tu leo.
Ah, wacha kutumia bangi kama hujui manufaa yake. Pampers. Alafu unapanguza viatu. Nini unafanya saizi?
Sina panguza ni yani ni sasa kama sibaka sibala hata mi yani abana kubeyanga kubela sina yani aba yani
Na inatorahura.
yani banki kubozi hata
Na ndakwira ũũ, nikifunga nikifungua macho niende nipate hizo vitu kama zimetolewa kwa nyumba. Hizo nguo zenye umesokisha hapo pamoja na Pampers, enda ukazifue. Toka hapa.
baby.
Enda. Unaita nani bebe?
Mr.
Thiĩ, taikĩra nyũmba.
Kia.
Taikĩra nyũmba thiĩ ũgaite nyamũ icio na ndiracuha nawe. Ndiracuha nawe.
Baby, hata wewe hata unaniaibisha. Yani hata bantu na wewe watu wakisikiangu tu wakinigombanisha.
Wewe. Tena bandu bandu watu bandu bandu. Ungefanya kazi vile inafaa singekuwa nakuaibisha kwa nyumba.
Ona, sikia.
Wewe.
Baby yake unanitesa, unaniteseanga nini kweli?
Wewe. Unaona nikirudi?
Unaniteseanga nini?
Sikiza, nikirudi kwa hii nyumba nipate hizo viatu kama umeziosha, hizo nguo zimeoshwa na hizo Pampers sijui kwenye utapeleka. Jipange. Unasikia?
Acha hizo, fanya hivi.
Unakuwa nifanye nini?
Usikuwa unanitesa hivyo.
Sikia ya mwana.
Kama we mwalimu ungeniuliza umenipea ndizi ngapi, ningekwambia ndizi 4. Sasa wewe umeniuliza kwa ujumla niko na ndizi ngapi, nikakwambia ndizi 5.
Oh. Yani kwa hakika darasa, poleni sana. Hata I don't know what to say kwa sababu enyewe you are right, Titi. I'm sorry. I'm sorry. Forgive me.
Mwalimu, hapa hakuna cha sorry. Hii kesi labda iende kwa CS ama kwa mwalimu mkuu.
Nipatie ndizi zangu.
Mwalimu, unachukua ya nini hii ndizi? Hii ndizi ni evidence. Hii ndizi ni ya kupigia mwili pole. Wacha niweke kwa desk.
Anyway, you are right. Sometimes we teacher, we are being challenged by you students, of which is good. I think kidogo Titi he.